Maisha yetu. Yamkini umetazama ukaona mwaka huu tumepata hasara na tumelia sana, na umelituma neno lako ili kututoa katika uangamivu. Umelituma neno lako ili kutufuta machozi, maana ulisema wewe utayafuta machozi yetu katika macho yetu. Asante kwa sababu hakutakuwa na hasara tena, maana Bwana utatufundisha kupata faida. Wewe Mungu utatufungulia malango ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na utaachilia neema zako nyingi kwenye maisha yetu. Na ulisema utatupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasili. Asante kwa sababu watesi walipoinuka, Mungu ulisimama kinyume chao ukatutetea. Asante kwa sababu watu walipotusukuma sana ili tuanguke, wewe Bwana ulitusaidia. Kama si mkono wako Bwana uliokuwa pamoja nasi 2023, Israeli na aseme sasa. Maana wanadamu waliotamani tusifike leo walikuwa ni wengi sana. Wanadamu waliotamani tufe njiani walikuwa ni wengi sana. Waliotamani tufilisike walikuwa ni wengi sana. Na wengine tuliwasikia kwa maneno yao wakisema juu ya mabaya ambayo wametabiri yatupate. Lakini neema yako ya Bwana ilikuwa kubwa kwenye maisha yetu. Lakini pendo lako ya Bwana lilikuwa kubwa kwenye maisha yetu. Tunakupenda Yesu kwa sababu wewe unasikia sala na dua zetu. Tunakupenda Yesu kwa sababu wewe hauwazi kawaida kama wanadamu wanavyowaza. Pale wanadamu wanapotuwazia mema, wanapotuwazia mabaya, wewe unatuwazia mema, mfalme wa wafalme. Pale wanadamu wanapotuwazia kifo, wewe unatuwazia kuwa na uzima. Asante kwa sababu wewe ni fimbo yetu. Asante kwa sababu wewe ni mchungaji wetu, tena hatutapungukiwa na jambo lolote. Asante kwa sababu jioni ya leo Baba utalituma neno lako kwa ajili ya watoto wako hawa, na mimi niliye mjoli na mtumishi wako unitumie sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya jioni hii ya baraka. Uwabariki wale ambao wapo ndani ya nchi ya Tanzania, lakini wale walioko nje ya mipaka ya Tanzania uwafunike na hiyo neema yako, uachilie kibali chako e Bwana. Ulitume neno lako ili likakuzalie matunda ndani yao, ulitume neno lako likaachilie afya ndani yao. Walio wagonjwa wakapokea uponyaji, walio na huzuni ukafanyike kuwa faraja kwao, wale walio na maswali magumu Jehova ukawajibu maswali yao kupitia neno lako. Asante Jehova kwa sababu utakuwa pamoja nasi tangu sasa na daima, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninakuomba ukae katika uwepo wa Bwana na unaweza kumshangilia Yesu kwa makofi mengi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa tena siku hii ya leo, ikiwa ni jioni nyingine tena siku hii ya Jumatano, wakati huu wa upako wa Omega ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kusema na kanisa lake na kusema na dunia nzima. Ninamshukuru sana kwa ajili ya kuniwezesha kusimama tena mbele yenu. Lakini nashukuru pia kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi, baba yetu Daktari Eliona Isaac Kimaro, kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa kusimama mbele ya madhabahu yake na kuniamini mimi niliye mdogo katika wengi kusimama katika zamu hii ya mwisho. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mwenza mama yetu Ana Kuyonga kwa ajili ya neema ambayo Mungu ameendelea kumjalia kutulea na kututunza na kuhakikisha kile ambacho Mungu amepanda ndani yetu kinakaa na kustawi na kuzidi kuchanua zaidi. Lakini Mungu awabariki sana wainjilisti waliopo katika usharika huu wa Kijitonyama. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Mungu awabariki pia kwa kuwa pamoja nami jioni ya leo. Ninashukuru pia kwa ajili ya wazee wa baraza ambao Mungu amewapa kutunza taratibu na utaratibu wa kanisa katika majira haya, na Mungu awabariki sana pale popote walipo. Lakini kipekee wewe pia ambaye umefika katika ibada hii na wale ambao wanafuatilia ibada hii wakiwa online mahali mbalimbali duniani kote. Mwisho ni washukuru sana praise team, rafiki zangu na watumishi wenzangu ambao Mungu ametupa kutumika pamoja. Mungu awabariki sana. Ninawaombea neema ya Bwana iwe juu yenu daima. Makofi tafadhali kwa ajili ya praise team. Mimi ninaitwa Mwalimu Elton Simon, na jioni ya leo nimeambatana pamoja na familia yangu. Mke wangu amekuja kwenye ibada hii, ninaomba usimame uweze kuwapungia watu mkono. Ninakushukuru sana kwa ajili ya kufika kwenye ibada hii. Mungu akubariki sana. Wapendwa watu wa Mungu, nimepokea zamu hii kwa moyo wa shukrani sana, na baba mchungaji aliponituma kwa ajili ya zamu hii majira ya mwisho huu wa mwaka, nilikuwa ninajiuliza nini ninakwenda kusema na watu wake, kwa sababu Ni kama kila kitu kimeshazungumzwa kwenye madhabahu hii ya Kijitonyama tangu Januari mpaka hii Disemba, na siku hizi tatu zilizobaki kwa ajili ya kumaliza majira haya ya mwisho huu wa mwaka, Mungu ametupa neno ambalo lina kichwa kikubwa kinachosema kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Lakini chini tuna kichwa kidogo ambacho nitatembea nacho, ondoka uangaze, arise and shine. Ondoka uangaze, arise and shine. Na kwa nini nimechagua kichwa hiki? Kwa sababu moja kati ya neno ambalo Mungu alimwambia Eliya baada ya kumkuta pale pangoni amelala, alivyomwambia unafanya nini hapa Eliya? Baada ya Eliya kutoa sababu zake nyingi sana, Mungu alimwambia ondoka au toka mahali hapo upande mpaka mlimani ili ukapokee maelekezo ambayo nitakupa. Kwa hiyo kama neno la kwanza ambalo Mungu alimwambia Eliya ni kwamba ondoka, maana yake hata sisi pia kwenye maisha yetu Mungu analituma hili neno kwa majira sahihi ili liweze kututoa mahali ambapo tumekaa kwa muda mrefu. Ninaomba ufungue kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 10 na mstari wa 9 mpaka wa 12. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 12. Na mimi nitasoma katika msaada wa Bwana. Biblia inasema akafika kunako pango akalala ndani yake. Na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Akasema, toka. Akasema, toka, usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukavunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ninaomba usome katika kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Biblia inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na ninaomba usome Isaya 60 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Isaya 60 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Tuombe. Baba, saa imefika, ulitume neno lako ili liweze kututoa mahali tulipo. Ninakuomba neno lako ili likapandwe kwenye mioyo ya watoto wako hawa na likakuzalie matunda, wala lisikurudie bure. Ikawe kama mvua ishukavyo chini ya ardhi, isivyorudi bure, bali imechipusha na mimea. Vivyo hivyo neno lako likajenge tumaini jipya tena kwenye mioyo ya watoto wako katika msimu wa mwaka unapoisha, ili tunapojiandaa na mwaka 2024 tuondoke na neno la matumaini ya kwamba Bwana umesema nasi, nasi tutakusikia. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu, somo letu hili la baraka ambalo Mungu ametupa, tuna shabaha ambayo tunatamani twende nayo mpaka siku ile ya Ijumaa ambayo Mungu atatupa kuhitimisha somo hili. Na tuna shabaha ya kwanza ya somo hili la Ondoka Uangaze, Arise and Shine. Shabaha ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni kwa mwaka 2023, kwa namna zimefanyika baraka kwetu sote, na kuombea mipango yetu tulionayo ya mwaka 2024, ili kuhakikisha vile vilivyotukwamisha 2023 havitukwamishi katika mwaka tunaoendea 2024. Shabaha yetu ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni kwa mwaka mzima huu. Kumbuka hii ndiyo wiki ya mwisho na hizi ni siku tatu za mwisho ambazo tunazo. Na asubuhi nilikuwa naongea na baba yetu mchungaji, nikamuomba sana ya kwamba siku ile ya Ijumaa iwe ni siku ambayo tutatoa dhabihu maalum na sadaka maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni katika mwaka mzima. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamevushwa kwa namna moja ama nyingine kwenye masifu haya ya asubuhi na jioni, ningesikia makofi na vigelegele vingi kwa ajili ya Bwana tena. Koni na kuomba ujiandae sana na sadaka yako maalum siku ile ya Ijumaa. Tutakuwa na maombi maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hizi ambazo Mungu alitupa kumfanyia katika mwaka huu. Na baba yangu aliniruhusu akasema ni wazo jema na tulifanyie kazi kwa sababu Mungu amesema na moyo wako. Lakini shabaha yetu ya pili ni kuomba Mungu atupe hatua mpya katika mwaka unaoanza 2024 ili tuweze kufanikiwa katika maono tunayoyatazamia kuyatimiza. Kuomba Mungu atupe hatua mpya katika mwaka unaoanza 2024 ili tuweze kufanikiwa katika ndoto na maono ambayo tunatazamia kuyatimiza. Na shabaha yetu ya tatu ni kufanya maandalizi na kuchukua hatua ili kutoka mahali ambapo tumekaa kwa muda mrefu bila kuona mabadiliko yoyote. Ni kufanya maandalizi na kuchukua hatua ili kutoka mahali ambapo tumekaa kwa muda mrefu bila kuona mabadiliko yoyote. Wapendwa watu wa Mungu, taifa la Mungu ambalo Mungu ameliita kwa majira haya, neno la Mungu linatukumbusha sana katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura hii ya 19 na kuanzia mstari wa 9 ambalo Mungu alilituma kwa kinywa cha mtumishi wake na kuhani wetu wa madhabahu hii katika mwaka huu juu ya kusudi la kuwepo. Na Mungu wakati ananisemesha ninapoandaa somo hili, nilipopokea wito wa kuja kusimama mbele yenu, Mungu aliniambia uende na kichwa hiki, ondoka uangaze, kwa kuwa watu wamekaa mahali pamoja kwa muda mrefu sana na hawajaona mabadiliko kwenye maisha yao. Yamkini mwaka 2023 ulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, lakini kiukweli haukuweza kuyatimiliza. Yamkini kulitokea mambo kadha wa kadha ambayo yalikusababisha usitimize. Yamkini kikwazo chako kilikuwa ni magonjwa, yamkini kikwazo chako kilikuwa ni uchumi, ukashindwa kuyatimiza maono yako. Lakini neema ya Bwana ipo tena. Bwana anakuambia tena, ondoka uangaze, maana nuru yako ipo tena. Bwana asifiwe. Lakini neno hili linakuja kama wake up call ya kutuamsha kuondoka mahali ambapo tumejilaza kama Eliya. Eliya alikuwa amejilaza kwenye pango. Mara ya kwanza alijilaza kwenye mretemu. Mungu akamwambia inuka, ule unywe, safari hii inakuhusu wewe. Alipoenda tena akaenda kujilaza tena pangoni, na ndipo alipojiombea kufa. Lakini Mungu akalituma neno lake akamwambia ondoka. Na nikazungumza asubuhi wakati ninaweka msingi wa somo hili ya kwamba neno ondoka ambalo Mungu ameliachilia kwa majira haya, anatamani sana watoto wake ambao wameingia katika mwaka huu 2023 na ambao wanatumaini la kuingia 2024 wasikie neno hili ili wasikate tena tamaa, wainuke na kwenda kwenye viwango vyao. Ninajua kuna maono mengi ambayo Mungu amekupa na umeyaandika katika mafungo ya siku 40, lakini neno la Mungu lipo kukutia moyo tena ya kwamba ondoka uende ukaangaze. Nikwambie tu, hauwezi kufanikiwa kwa sababu umeandika hiyo mipango yako, lakini unaweza kufanikiwa kutimiza mipango yako kwa sababu utasikia sauti ya Bwana ambayo itakwambia ondoka ili uende ukayatimiza hayo maono yako. Na nikazungumza asubuhi ya kwamba shetani hana shida na kuandika kwako kwenye diary.
Shetani ana shida hata ukiwa na diary 20 ambazo umeziandika mipango yako, lakini ana shida sana na watu ambao wanaondoka na kuanza kutekeleza mipango yao. Ugomvi wa shetani na mwanadamu haupo kwenye kuandika, anakuruhusu andika, lakini anajua saa ambayo utaanza kutekeleza mipango yako ni saa ambayo ataanza kuinua vikwazo kwa ajili yako. Lakini ijapokuwa atainua vikwazo, lakini neno la Bwana lipo kwenye madhabahu hii mwisho huu wa mwaka kukwambia ondoka na uende ukaangaze, maana ndani yako iko nuru kubwa ukitofautisha na giza ambalo adui analiachilia ndani yako. Nuru yako ni kubwa kuliko giza ambalo liko ndani yako. Kwa hiyo una neema kubwa sana ya kusikia neno la Bwana jioni ya leo na majira ya mwisho huu wa mwaka linalokutuma kwamba uondoke mahali ambapo umejilaza na uende kwenye viwango vyako. Bwana asifiwe. Watu wengi sana wamejilaza mahali mbalimbali, wamejilaza kwenye biashara, wamejilaza kwenye huduma, wamejilaza kwenye ndoa, wamejilaza kwenye mahusiano, wamejilaza kwenye elimu. Hawana mpango tena wa kuendelea mbele. Ni kana kwamba wamejiombea kufa nao. Wanasema hapa tulipo ndio hapa hapa familia yetu ilipo ndipo inapotakiwa kuwa. Nimekuja na nimetumwa kwa neno la Bwana kukwambia hapo sio mahali pako, ondoka uangaze tena, maana nuru ya Bwana ambayo ataiachilia 2024 itakuvusha mahali ambapo umepita. Bwana asifiwe. Na nikazungumza kwamba hili ni jambo la maamuzi. Mungu kukwambia ondoka ukaangaze, anaweza akakwambia, lakini jukumu la kuanza kuchukua hatua ni la kwako wewe. Manake maamuzi yatoke ndani yako wewe. Hakuna namna ambayo Mungu atashuka, atakushika mkono, atakukokota uende kwenye maono yako, lakini utakaposikia sauti yake na ukaamua kuondoka, basi ndio wakati ambao Mungu ataanza kutembea na wewe na kuyatimiliza maono yako. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Na watu wengi sana wanaishi kwenye maisha ya copy na paste kama Eliya. Wamekopi na kupesti kile ambacho Eliya alikifanya kwenye lile pango alipokuwa amelala. Na nikazungumza asubuhi nikasema, kama Mungu angeliweza kumsikiliza Eliya, alikuwa na kila sababu ya kumwambia, mwanangu Eliya, kwa kazi hii ambayo umefanya kuwaua manabii 850 inatosha kabisa kwako kufa. Jifie tu mwanangu Eliya, tutakuzika. Lakini Mungu alijua ile kitu kilicho ndani ya Eliya bado hakijatumika ipasavyo, na ndio maana akamwambia Eliya, wewe sio wa kufa hapa, inuka, nenda mlimani nikakupe maagizo yangu. Na mwaka huu, msimu huu wa mwaka unapoisha, hizi siku 5 zilizobaki, Mungu kuna watu ambao atawaambia, mwanangu, inuka mahali ulipo ili tuendelee ukayatimize maono yako. Na mimi ninaona watu wote ambao watahudhuria ibada hizi na kusikia ujumbe huu wanainuka na kuenda kwa miguu yao. Haijalishi adui aliwatesa kiasi gani, haijalishi magonjwa yaliwanyanyasa kiasi gani, haijalishi ulimwengu uliwakaba kiasi gani, lakini saa ya kuondoka kwako ni imefika, na wakati ni sasa, na wewe utanyanyua miguu yako na kwenda. Uwe tayari kuondoka. Bwana asifiwe. Usipokuwa tayari utabaki pale ulipo, na wale waliokuwa tayari watapata nafasi ya kuondoka. Lakini nikazungumza kwamba kusherehekea kubadilika kwa mwaka kutoka mwaka 2023 kwenda mwaka 2024 isikupe kichwa sana kuona kwamba ndio umefanikiwa. Hakikisha namba za mwaka zinavyobadilika na maisha yako yanabadilika. Bwana asifiwe. Hakikisha sana namba za mwaka zinapobadilika na maisha yako yanabadilika. Hakuna haja yoyote ya kwenda 2024 wakati bado mawazo yako na akili yako imedumaa 2023. Mimi ninakataa kwenye madhabahu hii ya kwamba ninyi nyote ambao mnasikia ujumbe huu hamtavuka 2024 mkiwa na mambo ya 2023, lakini kila mtu atakuwa mpya 2024 ili kuona baraka za Mungu ambazo ataziachilia kwenye maisha yako. Na kama kuna mtu ambaye hahitaji kwenda 2024 akiwa na moyo ulio safi, ni bora akate rufaa kwenye madhabahu hii, amwambie Mungu niache hapa hapa 2023. Kwa nini? Kutakuwa hakuna faida yoyote ya wewe kuingia mwaka mpya ukiwa na chuki za 2023. Haitakusaidia kitu chochote.
Kuingia 2024 na moyo wako ukiwa umekonda kama ulivyo mwaka huu haitakusaidia kitu chochote. Kuingia 2024 na roho ya huzuni kama uliokuwa nayo mwaka huu haitakusaidia kitu chochote. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Na mimi nipo kwenye madhabahu hii, tutahakikisha tunasafisha mioyo yetu ili 2024 tukamuone Bwana kwa upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kila mwanadamu kwenye maisha yake ana nuru. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kwenye ulimwengu huu anayo nuru kwenye maisha yake. Ijapokuwa giza, shetani kazi yake ni kuachilia giza kwenye maisha ya mwanadamu, lakini ile nuru ya Mungu ni kubwa mno kiasi kwamba atakapoamua kuiwasha ile taa iliyoko ndani yake, hiyo nuru itakapoangaza, naye ataenda kuangaza kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Na nimezungumza hapa kwamba hakuna mwanadamu ambaye anapenda kuenda kwa mtu ambaye ana giza ndani yake, lakini watu wote ambao wanafuatwa na watu ni kwa sababu watu wanaona nuru ndani yao. Hakuna namna 2024 utaonekana mbele za uso wa watu, mbele za uso wa Mungu, kama ndani yako hautakuwa na nuru. Hamna namna utaonekana. Kilichokuzuia 2023 ni kwa sababu adui aliachilia giza kwenye maisha yako. Kilichokuzuia usifanikiwe kwenye biashara ni kwa sababu adui alijua akaachilia giza kwenye maisha yako. Kilichokusababisha usioe na kuolewa ni kwa sababu adui aliachilia giza kwenye maisha yako, na kwa sababu hukujua kwamba ndani yako iko nuru, ukaactivate ile nuru iliyoko ndani yako. Kwa hiyo adui akahakikisha anasimamia lile giza liwepo. Kumbuka tangu kuumbwa kwa dunia, Biblia inasema dunia ilikuwa ukiwa utupu, tena ilikuwa ni giza. Na neno la Bwana ambalo aliiambia dunia na ulimwengu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kama Bwana aliuambia ulimwengu wote iwe nuru, na akwambie majira haya ya mwisho wa mwaka kwenye maisha yako iwe nuru tena, na watu wote wakaione hiyo nuru yako. Na itakapotokea hiyo nuru, basi ilitenge lile giza lisionekane tena kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Umeishi katika giza inatosha. Shetani amekuweka katika giza inatosha. Haiwezekani ukatembea katika giza miaka yote. Haiwezekani ukatembea na vilio miaka yote. Mimi ninakataa kwenye madhabahu hii ya kwamba mwaka 2024 hautavuka na matatizo yako uliokuwa nayo 2023. Hakikisha yote unayaacha kwenye madhabahu ya Bwana, maana Bwana alisema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, maana mimi nitawapumzisha. Tatizo la Wakristo wengi wanataka kubeba mizigo yao wenyewe. Bwana anakuambia niletee mizigo yako niibebe ili moyo wako uwe safi, lakini unamwambia Bwana hapana, hii mizigo nitaibeba mwenyewe, maana tangu mwaka 2000 nimeendelea kuibeba mwenyewe. Mwaka huu itue mizigo yako madhabahuni pa Bwana ili ubaki na moyo safi, ili uwe mwepesi unapoingia 2024, usichoke mapema. Bwana asifiwe. Wako watu ambao wameandika mipango yao mingi sana. Nabii Habakuki anasema iandike hiyo njozi yako ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Umeandika maono yako kwenye diary yako na umeandika mipango ambayo unatamani kuitimiza 2024, lakini adui ameshakuja kwenye maisha yako, amekwambia hivi, kwa kweli wewe unaona utatimiza haya malengo uliyoyaandika? Wewe utajenga kweli hii nyumba uliyoiandika? Wewe kweli utafanikiwa kwenye hili jambo? Nipo hapa kukwambia kwamba hakuna jambo hata moja uliloliandika ambalo halitatimia 2024. Mungu atayatimiliza yote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake ni kutukatisha tamaa na kutuonyesha kwamba vitu tulivyo navyo haviwezekani. Lakini kwambie neema ya Bwana ni kubwa mno kwenye maisha yetu. Ipo tayari kwa ajili ya kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Hakikisha unaposikia ujumbe wa kwamba ondoka uende, Unaondoka kwanza kwenye akili yako na ufahamu wako unaanza kuondoka. Usianze kuondoka na miguu wakati akili yako bado haijaondoka. Huwezi kukimbia mazingira magumu kwa miguu, unaanza kwanza kukimbia kutoka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Huwezi ukaikimbia dhambi kwa miguu. Dhambi inakimbiwa kwanza kuanzia moyoni, miguu ni hatua ya pili. Na ndio maana unaweza ukaikimbia dhambi kwa miguu ukafika Tabata, lakini moyo wako ukakwambia rudi kaitekeleze ile dhambi ambayo ulikuwa umenuia ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukakimbia kwa miguu hapa mpaka Tabata, lakini moyo wako ukakurudisha tena Kijitonyama, tena ukakodi na bajaji na Bolt na Uber ili uwahi kuitenda hiyo dhambi uliyoiatamia ndani yako. Lazima akili yako kwanza ikubali kuondoka. Lazima maamuzi yako ya kutoka ndani uyaachilie mbele za Bwana. Na nikazungumza kwamba zama tulizo nazo ni ngumu sana kuisikia sauti ya Bwana akituambia tuondoke, kwa sababu kuna sauti nyingi sana ambazo zinapiga kelele masikioni mwetu zama za leo. Tangu ulipoamka asubuhi umesikia sauti ngapi kwenye masikio yako? Alafu fikiri katika hali ya utulivu, Mungu anakuja anakwambia mwanangu ondoka. Unaweza ukafikiri ni sauti ya mjomba wako aliyeko kijijini ndo anakuita. Nikasema Samueli aliwahi kuitwa, lakini kwa sababu alikuwa hajui ni nani anamuita, kwa sababu alikuwa amesikia sauti nyingi, alikuwa anaijua sauti ya Eli baba yake wa kiroho. Kwa hiyo Mungu alipomuita Samueli, Samueli alikuwa anaenda kuitika kwa Eli. Anamuita Mungu mara ya kwanza, Samueli anaitika, anaenda kuitika kwa Eli. Eli anamwambia mwanangu, sijakuita mimi, nenda kalale. Anarudi analala, sauti ya Mungu inamuita tena mpaka mara nne. Ashukuriwe Mungu ambaye kuhani Eli alijua anayemuita Samueli sio mimi, ni Mungu. Akamwambia Samueli, saa hii akikuita tena sema nena nami Bwana, maana mtumishi wako ninasikia. Nikasema kwamba hakikisha mwaka 2024 una kuhani ambaye anaweza akakwambia ndugu, hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya wanadamu. Achana na marafiki ambao wana sauti nyingi kwenye masikio yako, wana maneno mengi kwenye masikio yako. Liko neno la Bwana ambalo amelituma kwenye madhabahu hili, nalo ni neno hili: ondoka mahali ulipo, inuka uende ukaangaze katika jina la Yesu. Na nizungumze vitu vichache. Duniani kuna mikwamo ya aina nyingi sana. Wakati Mungu anakuambia uondoke, kuna vitu ambavyo vitakukwamisha usipokuwa makini. Vitu vya kwanza au vikwazo vya kwanza vitakuwa ni katika mwili wako, lakini vikwazo vya pili vitakuwa katika roho yako. Vikwazo katika mwili wako, unaweza ukawa na maono mengi sana uliyoyaandika kwenye diary yako ya kwamba unatamani sana 2024 ukayatimize, lakini mwili wako adui akaachilia magonjwa ili usiweze kuyatimiza maono yako. Hakikisha mwisho huu wa mwaka unapoomba, unaomba Mungu anapokubariki kukupeleka 2024, aachilie afya kwenye mwili wako ili magonjwa yawe mbali na wewe. Hiyo itakusaidia sana kwenda kuyatimiza maono yako. Bwana asifiwe. Haiwezekani ukaingia 2024 ukatazamia kuyatimiza maono yako, lakini adui kama ataachilia magonjwa ndani yako, utachelewa sana kutimiza yale maono yako. Lakini jambo la pili, roho ya umaskini na ujinga ambao vinapambana na miili yetu vitakusaidia sana na kukusukuma ili usiweze kutimiza maono yako. Hakikisha unapoingia kwenye maombi unakataa roho ya umasikini, unakataa roho ya ufukara na ujinga kwenye maisha yako, ili 2024 kila neno ambalo Mungu ataliachilia kwenye madhabahu yake liwe neno ambalo litabeba msaada kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna unaweza ukaenda kutimiza mipango na malengo uliyonayo kama katika roho yako kutakuwa na vikwazo. Moja kati ya vikwazo ambavyo vinasimama na watu kwenye roho zao au katika masuala yao ya kiroho ni upungufu wa imani na imani haba ndani ya watu. Hivi ni vitu ambavyo vitakuchelewesha sana kutimiza yale maono yako.
Kama umeandika na ulisikia ndani yako kuyaandika, uwe na hakika kwamba yale ambayo uliandika yalitoka kwenye moyo wa Mungu mwenyewe, sio ya kwako wewe. Aliyekusaidia uyaandike hayo maono ni Mungu mwenyewe. Kama ni Mungu ambaye ndiye aliyekusaidia, atakusaidia kuyatimiliza hayo maono yako. Usiende kwa akili yako, hakikisha unamtegemea Mungu, maana ndiye atakayekusaidia ili uweze kuvuka na kuyatimiza hayo yote. Bwana asifiwe. Hakikisha imani yako unaiachilia kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Ni kweli mjomba wako ana kampuni, ni kweli mjomba wako ana fedha, ni kweli mjomba wako ana connection, anaweza kukusaidia, lakini connection yako na Mungu ndiyo ambayo itakuvusha zaidi katika jina la Yesu. Biblia imeandika, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Manake unapoachilia tumaini lako kwa mwanadamu, manake Mungu anaona sina nafasi kwenye moyo wa huyu mwanangu. Kwa hiyo kama mwanadamu amekuwa sehemu yake ya kwanza na amempa tumaini lake jipya, basi ngoja na aende na akasaidiwe na huyo mwanadamu. Lakini kama Mungu utampa nafasi ya kukusaidia, uwe na hakika hautaweza kufeli kwenye jambo hata moja miongoni mwa maono uliyoyaandika. Yote yatatimia katika jina la Yesu. Lakini mambo kadhaa ya kuzingatia, hatua za kuzingatia unapoondoka mahali ulipo. Jambo la kwanza, hatua ya kwanza ni kuinuka. Kitabu kile cha Ayubu 22 anasema, hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Yamkini 2023 watu wengi sana walikuangusha, watu wengi sana walitamani wakuone hivyo ulivyo, lakini 2024 waambie wakungoje hapo walipo, watashuhudia ukienda mbele katika viwango vya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ngoja nikwambie, kwenye maisha ya kwetu kuna watu wana roho za akina Yona. Yona anaambiwa na Mungu, nenda kawaambie Ninawi watubu ili niweze kuwarehemu, maana baada ya siku 40 wasipotubu nitawaangamiza kwa moto. Yona amefika Ninawi, ameuachilia ule ujumbe, halafu anaenda kukaa mashariki aone Ninawi itakavyoangamia. Ninakutabiria ya kwamba waliokaa mashariki yako waone ukiangamia, waambie wakungoje hapo mashariki, watapigwa na jua mpaka wazimie, na wewe utavuka katika uwezo wa Bwana katika mwaka 2024. Waache wakae walipo, usisumbuane nao wala usibishane nao. Neema ya Bwana ndiyo ambayo itakusaidia wewe. Hata kama wamekuhesabia dhambi za mababu zako, waambie subirini hapo hapo, nitaenda mbele za Mungu kwa toba, nitavaa magunia na huyu Bwana atanisaidia. Aliyeisaidia Ninawi ni huyu ambaye atanisaidia mimi. Wewe hauna dhambi kubwa zaidi ya dhambi ya Ninawi. Hata kama una dhambi za watu waliokutangulia miaka 1000 imepita, ninakwambia Mungu wetu ni Mungu wa rehema ambaye anarehemu vizazi elfu elfu vya wale wampendao na kuzishika amri zake. Laana yake ni kizazi cha 3 na cha 4 tu, lakini baraka zake ni vizazi elfu nyuma baada yako. Hata kama kuna mikosi na laana kwenye familia yako ambayo ilikuwa inawazinga ili msipige hatua, ninakwambia 2024 utaanza wewe na watu wa nyumbani kwako watafuata. Ninakwambia waache wabaki pale pale. Walikudharau sana ya kwamba haujawahi kutoka, ya kwamba tumuone Mungu unayemtumikia. Ninakwambia Mungu unayemtumikia atajitokeza mwisho wa mwaka, atajitokeza 2024. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao mwaka 2024 watu watasema jamani, na tuende tukamtumikie Mungu wa fulani ambaye tumemuona akimtumikia katika masifu ya asubuhi na jioni. Oh, nione watu ambao wanasema 2024 sitatishwa na maneno ya watu, hata kama wamesema watanisema asubuhi, watanisema na jioni, na hata kama ni walinzi waniseme na usiku, lakini neno la Bwana ambalo ameliachilia la kwamba niondoke nikaangaze litakuwa juu ya maisha yangu daima. Bwana asifiwe. Hakikisha una connect na ujumbe huu wa baraka. Hakikisha una connect na baraka hizi za Omega ya mwaka huu 2023. Jambo la pili, ukishainuka, jambo la pili, hakikisha unaondoka mahali ulipo. Mungu akikukuta kwenye pango ulipojilaza, alafu akakwambia inuka, ukiinuka hakikisha unaanza kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuambia uondoke ni kazi ya Mungu, lakini kazi ya wewe kuondoka ni wewe na maamuzi yako.
Mungu kazi yake ni kukwambia tu, mpendwa, ondoka hapo ulipolala, inuka, usijilaze hapo, nenda kwenye safari yako. Lakini kazi ya kuchukua hatua unayo wewe na maamuzi ni ya kwako. Ukiamua kubaki tunakuombea, ukiamua kuondoka tunaondoka pamoja kuelekea 2024 kuyatimiza maono yetu. Bwana asifiwe. Kama Eliya asingeondoka pale kwenye lile pango akang'ang'ania kulala pale pale, uwe na hakika Elisha alikuwa habaki na upako wowote. Hazaeli alikuwa hapakwi mafuta. Kama kuna sauti ya Mungu inakusemesha ya kwamba ondoka mahali, manake Mungu ameona kitu ambacho aliweka ndani yako bado hujakitumia ipasavyo. Watu wengi sana hawataki kuondoka. Unaongea na mpendwa, unamwambia nikuombee kwenye ugonjwa unaopitia, anakwambia lakini mtumishi, huu ugonjwa ni ugonjwa wa familia yetu. Manake huyo mtu hataki kuondoka kwenye ugonjwa. Ngoja nikwambie, Bartimayo alipokutana na Yesu akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alipozuiwa sana na wanafunzi wa Yesu, baada ya Yesu kumuita akamuuliza, Bartimayo, unataka nini? Bartimayo hakuanza kutoa sababu kwamba unajua Yesu, hao wanafunzi wako kwanza walinizuia. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Yesu kwamba hao wanafunzi wako wamenizuia nisije kukuona, mpaka sauti yangu imekauka kwa kukuita. Lakini Bartimayo alipoambiwa tu, Bartimayo unataka nini? Alimwambia nataka kuona. Usiwe na kona kona nyingi 2024. Unapoenda mbele za Mungu, nenda straight, mwambie Baba, mimi shida yangu 1 2 3, nahitaji kupona mahali nilipokaa, ninahitaji kuondoka mahali nilipokaa. Uwe na hakika Mungu anakujua kuliko wewe unavyojijua. Kwa hiyo ukianza kumueleza sababu nyingi unapoteza muda. Nenda straight, mwambie Bwana, ninahitaji msaada wako kwenye maono yangu ili niweze kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya msingi ya kuzingatia unaposikia sauti inayokuambia ondoka. Jambo la kwanza, mambo ya kuzingatia unaposikia sauti inayokuambia ondoka. Jambo la kwanza, kila maono yana maelekezo yake na ni muhimu sana kufuata maelekezo yatokayo kwa Mungu ili kuweza kufanikiwa katika maono yako. Kila maono ulio nayo na sauti ambayo Mungu atakusemesha kwamba ondoka, atakupa na maelekezo mahali pa kwenda. Mungu akikupa maono kwenye maisha yako, anakupa na maelekezo maalum ya mahali ambapo unaenda. Eliya aliambiwa toka hapo, nenda mlimani. Usipokuwa makini kusikiliza sana kile kitu ambacho Mungu anakutaka uende kukitimiza, unaweza ukajikuta hauendi kwenye maono yako, unaenda kwenye maono ya watu wengine. Bwana asifiwe. Nikwambie tu, nyota za angani ziko nyingi sana, lakini hazijawahi kuzuiana kutoa mwanga. Kila nyota inaangaza kwa nafasi yake. Bwana asifiwe. Manake kila kitu ambacho Mungu anakiachilia kwenye maisha yako, anakupa na maelekezo maalum ya namna ya kukifanyia kazi. Kwa hiyo kama ukipata maelekezo ya kwenda mahali, hakikisha unachukua hatua ya kwenda hapo mahali, na hakikisha unasikia sana maelekezo ya Mungu ambayo anayaachilia kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Samueli wa pili, mstari wa pili, sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Samueli wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Sikiliza swali hili la kwanza la Daudi. Anasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Akasema, Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoam na Yezreeli na Ahinoam wa Yezreeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebroni. Moja kati ya changamoto kubwa sana ya wapendwa wengi ambayo inatusumbua Tunapoenda mbele za Mungu, hatuendi na specific maombi ambayo tunayo. Tuna mizunguko mingi sana. Daudi ameenda mbele za Bwana, alikuwa amemkimbia Sauli, amekaa kwenye pango miaka mingi kwa muda mrefu. Akasikia Sauli amekufa, amesikia Sauli amekufa, anarudi anamuuliza Mungu, niupandie mji wowote wa Yuda? Angalia swali la kwanza, niupandie mji wowote wa Yuda. Ni sawa na wewe ambayo mwisho huu wa mwaka una mpango wa kumuuliza Mungu, nifanye biashara yoyote 2024. Uwe na hakika Mungu atasema fanya mwanangu. Mungu, niolewe na mtu yoyote, atakwambia olewa. Nimuoe mtu yoyote, atakwambia oa. Nisome kozi ya yoyote shule, atakwambia soma tu mwanangu, usiwe na shida. Lakini uwe na hakika akikukubalia haraka haraka namna hiyo, bado hujapata maelekezo maalum. Bwana asifiwe. Angalia Daudi alipogundua, akagundua swali hili bado halijasimama vizuri, akasema ngoja nirudi magotini pa Bwana nikamuulize tena niende wapi. Alafu angalia alipoenda akamuuliza Mungu niende wapi, Mungu akamwambia nenda Hebron. Manake tangu mwanzo Mungu alikuwa anajua Daudi akitoka kwenye pango alikomkimbia Sauli anatakiwa kwenda Hebroni, lakini Daudi kwa sababu ya kutokujua kwake ameuliza aende popote, na Mungu anamwambia nenda. Kwa sababu nini? Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Manake kila mkoa ni wa kwake, kila nchi ni ya kwake. Kwa hiyo uwe na hakika asingemkataza. Kilichokukwamisha 2023, ulienda kwa mawazo yako wewe, haukutaka kupata maelekezo maalum kutoka kwa Mungu. Alipokuelekeza fanya hivi, ulifanya kwa sababu ya namna ulivyokuwa unaona wewe inafaa kufanya. Alafu angalia, Mungu anamwambia Daudi kwamba nimemuandaa mtu huku Hebroni, lakini Daudi anataka kuenda mahali popote. Hivi Daudi angeenda mji mwingine angepakwa mafuta? Manake Mungu alipomwambia specific nenda Hebron, alipofika pale Hebron, Mungu akawatuma watu wa Yuda akamwambia kampakeni mafuta Daudi. Manake kupakwa kwake mafuta kulikuwa kunategemea yeye kufika pale Hebroni. Manake angeenda mahali pengine asingepakwa mafuta. Nisikilize mtu wa Mungu, 2024 unapoenda mbele za Bwana, nenda na specific question ukimuuliza Bwana, niendee sehemu ipi? Niendee mahali wapi? Nifanye biashara gani? Usimuulize Mungu nifanye biashara yoyote, atakwambia fanya. Anajua mtaji unao, anajua nguvu unazo, atakwambia fanya. Lakini uwe na hakika ukienda hapo mahali hautakutana na baraka zako. Mungu anatamani duka lako liwe huko Mbwewe, wewe umeweka duka lako Kijitonyama, alafu unashangaa kila siku, mbona majini hayaishi kwenye duka langu, yanapiga kelele. Mungu anapokutazama alitazamia uwe mahali pengine, lakini amekuangalia 2023 yote umekaa mahali pamoja. Tafakari maisha yako 2023, umepiga hatua gani kwenye maisha yako? Sio lengo la Mungu kwamba wewe ulikuwa ubaki hivyo hivyo. No, la hasha. Mungu alikuwa anahitaji upige hatua, na nikwambie nguvu ambayo inatuzuia kupiga hatua ni kubwa mno kwenye maisha yetu. Shetani yuko very serious kuhakikisha haupigi hatua, na ukikaa vibaya 2024 utabaki hapo hapo ulipo bila kufanya maamuzi ya kutoka mahali ambapo ulikwama 2023. Uwe na hakika adui atakung'ang'ania mahali hapo hapo ulipo 2024, kwa sababu anajua ukipiga hatua kuna kitu kikubwa sana cha kukitimiliza ndani yako. Kwa hiyo hayupo tayari kuhakikisha wewe unatimiza maono yako. Waliopiga hatua wote ni watu ambao walinuia kutoka ndani kwamba iwe jua iwe mvua nitapiga hatua, iwe kwenye manyunyu iwe kwenye vumbi nitapiga hatua, yawe njia ina matope haina matope, mimi ndio nitatengeneza hiyo njia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na mchungaji asubuhi akasema, bilionea mmoja tajiri mkubwa duniani alisema kwamba kuzaliwa kwenye familia maskini sio shida yako, lakini kufa kwenye familia maskini, kufa wewe ukiwa maskini, hiyo ni shida ya kwako, na ukifika mbinguni wewe utakuwa petroli ya kuchomea wengine.
Nini? Kwa sababu kila kitu Mungu amekiachilia kama milki. Alisema nendeni mkatawale na kumiliki. Manake kama haujatawala na kumiliki, manake kuna password ya Mungu bado haujaijua. Manake kuna sauti ya Mungu bado haujaisikia. Unasikia sauti tu za marafiki zako. Unasikia sauti tu za watesi wako. Mpaka mwezi wa 12 tarehe 27 bado una vinyongo ndani yako. Okoka kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Upone kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Kwa nini? Hautakiwi kuvuka na huo moyo uliotoboka toboka kwenda nao 20 na 24. Ngoja nikwambie, kama watu waliotukwaza wangekuwa wanatutoboa tuwe kama chujio, wengine wangekuwa chandarua, wengine wangekuwa na matobo mengi sana, lakini Mungu alificha mioyo yetu ili watu wasiweze kuiona. Wanadamu wapo kwa ajili ya kukutesa kwenye maisha yako. Na hata 20 na 24 kuna ngoma zimejiandaa na zimejiapiza kwamba zitahakikisha unakwama tena kwenye maisha yako. Madhabahu hii iwe na majibu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kila kinywa ambacho kimesimama na kunena mabaya juu yako kikanene mema tena kwa ajili yako. Maana hata Balaamu aliyetumwa ili kulaani Israeli alipofika akasema, oh, siwezi kulaani watu waliobarikiwa na Bwana. Aliyetumwa kulaani alijikuta amegeuka, ameanza kuwabariki. Kila kinywa 20 na 24 kikakubariki wewe katika jina la Yesu. Inatosha. Watu walivyokuita majina mengi inatosha. Walivyokudhalau inatosha. Walivyokusimanga inatosha. Walivyokutukana inatosha. Wewe kwenye familia ndio peke yako unaonekana hujapiga hatua. Tupo kwenye madhabahu hii kukulazimisha, hata kama hutaki kwenda utaenda katika jina la Yesu. Na mwaka 2024 huo ni mwaka wako katika jina la Yesu. Na ninaomba unyanyue mkono wako juu, sema 2024 ni mwaka wangu katika jina la Yesu. Hakikisha una connect na ujumbe ambao unapitishwa kwenye madhabahu ya Bwana, maana kila neno ambalo Mungu analiachilia lipo kwa ajili ya watu. Kuna watu ambao wako mataifa mbalimbali wanatufuatilia. Mungu amewapeleka pale mahali kwa makusudi maalum. Hawajaenda kwa sababu walipenda wao, wala si kwa sababu wao ni wazuri sana, wala si kwa sababu ya elimu walizonazo, lakini Mungu aliwachagua kwenda pale ili kuhakikisha ufalme wa Mungu mahali pale walipo unatimizwa sawa sawa. Kwa hiyo wakikaa na kulemaa kwenye nchi za watu, wakiona kana kwamba ndio wamefika, ujue ndio chanzo cha kufa kwao. Kwenda Ulaya sio kufaulu maisha. Kama una maelekezo ya Mungu, unaweza ukaenda Ulaya na ukawa ombaomba vile vile. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Mchungaji alisema kuna msemo wa vijana unasema, bora ningezaliwa paka Marekani kuliko mtu hapa Tanzania. Wewe ungekuwa paka Marekani ungekuwa ushakufa muda mrefu sana. Nisikutie moyo kabisa. Wewe ungekuwa haupo. Acha kujinenea maneno ya kujikatisha tamaa. Wanadamu wameshakukatisha tamaa sana. Wewe ni zamu yako ya kujitia moyo katika jina la Yesu. Ni zamu yako kujitia moyo katika jina la Yesu. Kuna nyakati ambazo tunapita, tukiangalia kwenye familia hakuna wa kututia moyo, kwenye madhabahu hakuna wa kututia moyo, marafiki hakuna wa kututia moyo, lakini asubuhi tukiamka tunajitia moyo sisi wenyewe ya kwamba tuamke, tunaenda kufanya mambo makubwa duniani. Hakuna namna wanadamu watakutia moyo. Wapo kwa ajili ya kukandamiza na kuhakikisha hauvuki. Hakikisha unajitia moyo 20 na 24. Mimi ilifika kipindi ikabidi ninunue kioo kikubwa nyumbani kwangu nikiwa bachelor. Kwa nini? Kwa sababu dunia ilikuwa hainitii moyo, familia yangu hainitii moyo. Nikiamka asubuhi ninajiangalia kwenye kioo, ninajisemesha mwenyewe, ninamwambia Elton, unakwenda kufanya makubwa kwenye huu ulimwengu. Oh, ninamtukuza Mungu sana, maana nilijitia moyo na Mungu akanipa hatua. Na mimi ninakupa hiyo courage ndani yako ya kwamba mwaka huu unaoingia jitie moyo katika jina la Yesu. Hata kama familia wamekuzimisha, hata kama wamekuangusha chini, uambie kwamba kuna kuinuka tena katika jina la Yesu. Hakuna kwenye ulimwengu huu wa kutia moyo. Jifunze kujitia moyo mwenyewe. Mwambie Bwana, ninaomba unipe neema Ya kuweza kutoka mahali nilipokaa. Marafiki ulio nao hawakuwazii mema hata kidogo. Acha kuwaza kwamba wanakupenda, hawakupendi. Na ndio maana hata ukivaa nguo mpya, ukisuka vizuri, wanakununia, hawakusalimii. Hiyo ni shida ya wanadamu. Na 2024 usijibembeleze kwa watu, jibembeleze kwa Mungu peke yake. Yeye ndiye amebeba msaada wako. Mtu akikuchukia mwambie kivyako vyako, mimi na Mungu wangu tunaenda mbele kwa mbele. Bwana asifiwe. Alafu mwambie utanikuta kule mbele. Let's meet at the top. Acha muda wa kupangana na marafiki zako, hawana kitu cha kukusaidia. Hata wao wanapambana kulipa madeni ya nipige tafu kama wewe. Kuwategemea hao ni kutegemea msaada kutoka kwenye chanzo kisichokuwa na msaada. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa msaada wake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Na Mungu hajawahi kumsaidia mtu ambaye amewahi kutegemea akili zake wala kumtegemea rafiki yake. Hajawahi. Ili Mungu aachilie msaada kwenye maisha yako, ni lazima tumaini la marafiki zako liwe limefika mwisho. Ni lazima tumaini la ndugu zako liwe limefika mwisho. Hapo ndipo Mungu ataanza kutembea na wewe. Ninakwambia paki pembeni marafiki zako, enda na Mungu tena 2024, maana yako mambo makubwa ambayo atakuonyesha kufanya. Marafiki zako ukiwaambia mipango ulionayo, watakuua, watakufanyia visa usiyatimize. Lakini ukimwambia Mungu atakwambia mwanangu, nenda kuyatimiza. Kwa nini? Yeye hana wivu na maisha yako. Achana na hivyo visilani. Umeniambia unipendi, sawa, kwa sababu unipunguzie oksijeni, sawa, baki wapende wengine. Muda wa watu unapoisha kwenye maisha yako, usiwang'ang'anie sana, watakukwamisha. Alikuwa rafiki yako toka olevo, sawa, 2023 umeona amepunguza ukaribu, jua muda wake wa kubaki pembeni umefika. Acha kumuuliza kwa nini haunisalimii. Mwambie Mungu anataka kukupa kiwango kingine na atakupa marafiki wengine ambao wamebeba kiwango ambacho unakiendea katika jina la Yesu. Huwezi kuwa na maono ya kuwa pilot na ukawa unashinda na waendesha matolori. No. Huwezi. Na Mungu hawezi kufikisha kwenye ndoto yako. Kwa nini? Akitazama maono uliyoyaandika na mahali ulipokaa, anaona sio mahali pako. Hivyo lazima akuchomoe kwa nguvu usipotaka. Na kama Mungu akikuchomoa, usiwe mbishi wa kubaki, utatandikwa kama Yona. Mungu akikwambia ondoka mahali, ondoka tu, nenda. Akikwambia Johnny, marafiki zako hao uliokuwa nao 2023 muda wao umeisha, mwambie Mungu asante, nipe wengine wa 2024. Yeye anajua wapi pa kuwapata. Sio jukumu lako kutafuta marafiki, ni jukumu la Bwana kukupa marafiki ambao wanaendana na maono ulio nayo ya 2024. Uliokuwa nao 2023 walikuwa sawia na maono madogo uliokuwa nayo. Katika mwaka huu unaoendea, Mungu anakupa watu wengine katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe tena. Usibaki pale pale, usiendelee kujibembeleza kwa watu. Huu ni mwaka wa kuangalia tena kwa upya contact za simu yako. Una majina 2000 lakini hawakusaidii chochote. Bakiza watu watatu wanaokusaidia, nenda nao 2024, maana hao ndio watakusaidia kuyatimiza maono yako. Bwana asifiwe. Punguza watu wengi. Ubaya ni kwamba siku hizi watu wanapenda majina mengi ili waone watu wengi wanao view status. That is the biggest challenge katika generation hii tulionayo. Ni changamoto kubwa sana. Wanao view status yako wanakusaidia nini? Oh, wale ambao wana screenshot biashara zako mwaka huu wakazinunue katika jina la Yesu. Waliokuambia tutakuja tena, waambie nimefungua tena duka 2024. Sasa mli screenshot biashara za kutosha, bidhaa za kutosha, njooni nunueni. Kama hawaji kununua, piga chini, hao hawana maana. Unaendaje na watu ambao ni mzigo? Wanakuombea mabaya tu kwenye maisha yako. Yaani mtu ukipiga hatua anakukasirikia. Au huyo ni wa kumwacha 2023.
Sio kwenda nao kwenye viwango ambavyo unaenda 2024. Na mimi ninaona sura zote hapa 2024 zinaenda kwenye viwango vya tofauti. Pigie Yesu makofi mengi tena ya shangwe. Hakuna hata mmoja ambaye ataendelea kubaki kwenye viwango alivyokuwa. Mungu atawavusha kila mmoja mmoja. Mungu ataachilia neema kwa kila mmoja mmoja. Hiyo neema ambayo ameituma kwa neno lake wakati huu wa jioni wa mwaka 2023, ya kwamba ondoka uangaze, na wewe utakuwa ni mmoja wapo. Ukiondoka utaangaza. Na ninakwambia ukiangaza, watu wa mataifa mbalimbali watakufungulia malango ili waweze kuingia kwenye maisha yako. Ulikosa watu sahihi kwa sababu haukuwa na nuru. Hiyo nuru ambayo Bwana ameiachilia jioni ya leo na majira haya ya mwisho wa mwaka, ikakufungulie malango tena, ikakupe neema tena, ikakupe neema tena. Oh, biashara yako ikapate wateja tena, kampuni yako ikapate wateja tena. Oh, nyumbani kwako kukapate wageni wa faida tena. Wale waliokuwa wanakuja kwa ajili ya kunena mabaya, mwaka huu Mungu akuletee watumishi wa Mungu ambao wakifika wataachilia baraka tena. Ule uwanja wako ambao ulikuwa haujaisha, Mungu akupe neema ya kumaliza na kujenga. 2023, waliokutesa na nyumba zao, waambie niko njiani ninakuja, waambie niko njiani ninakuja. Ni kweli wametangulia kupata gari kuliko wewe, waambie na mimi niko njiani ninakuja, wakati wangu unakuja. Leseni yangu ambayo ninategemea kuwa nayo Bwana anaitengeneza. Haleluya! Usihangaike. Wameolewa kabla yako, waambie mlitangulia, ilikuwa zamu yenu, ya kwangu inakuja. Wameoa kabla yako, waambie ilikuwa ni zamu yenu, ya kwangu inakuja. Hatupo duniani kushindana na watu, tupo kwa ajili ya kutimiza kusudi ambalo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Asikukaraishe mtu, wala shangazi asikukaraishe. Kwa nini uolewi? Mwambie uliolewa wewe na mimi nitaolewa. Kama wengine wameolewa, na mimi zamu yangu inakuja. Ukiona nakwambia mbona ufanikiwi, mwambie wapo waliofanikiwa kwanza, na mimi zamu yangu inakuja, nitafanikiwa. Asikutishe mtu. Maisha ni ya kwako wewe, na maisha ni ya kwako wewe na Bwana anayelijua kusudi lako. Wanadamu hawajui kusudi lako, na kama wangepewa neema ya kutugawia pumzi tukiamka, wewe usingekuwepo. Kwa namna wanavyokuwaziaga mabaya, wewe usingekuwepo. Imagine Mungu angewapa alama watu wanaokuwazia mabaya, ukimuona umjue. Wewe ungekuwa hauna rafiki hata huyu, rafiki yako angekuwa Mungu peke yake. Lakini haya yalifichwa ili tusiweze kuyajua. Ajuaye ni Mungu peke yake. Na ndiyo maana ni muhimu sana kuachilia tumaini letu mbele za Bwana. Simama kwa miguu yako tuombe. Ukijisikia kumshangilia Mungu, mpigie tena makofi mengi. Ninaomba unyoshe mikono yako juu. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni hii ya leo. Nimesikia neno lako ulilosema kwenye madhabahu yako hii. Asante Mungu, maana umelituma neno lako ili liweze kunisaidia. Asante Jehova, maana umeniambia ndani ya moyo wangu niondoke nikaangaze. Ee Yesu, ninaomba hiyo neema yako iwe juu yangu tena saa hii. Ninaomba mwaka huu ninapouvuka na kuingia mwaka 2024, uachilie neema yako ndani yangu, nikutegemea wewe peke yako. Ee Yesu, ninaomba neema yako katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Na ninakuomba ukae katika uwepo wa Bwana, na Mungu alibariki neno lake. Tukutane kesho asubuhi, masifu ya asubuhi. Shalom, shalom.